Juzi tulizungumza kuhusu maandamano au vurugu zinazoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Naomba mnisikize kwa makini sana wadau mnaotazama ndani na nje ya nchi. Kwanza nataka nianze na maandamano. Maandamano ni haki ya raia, wala hayana shida. Maandamano ni haki ya raia, lakini sifa ya kwanza maandamano yawe na kiongozi. Sifa ya pili, maandamano yawe na kibali rasmi kutoka katika jeshi la polisi. Sifa ya tatu ya maandamano yawe na mwelekeo kwamba tunapita njia gani, tunakwenda wapi na eneo gani tutasalenda yale maandamano. Then na awe mpokeaji wa maandamano ili kupokea yale madai wanaodai wanaoandamana. Hayo ndio maandamano halali ambayo walinzi wa maandamano hayo huwa ni jeshi la polisi. Lakini tunayozungumza sisi sio maandamano. Tunazungumza sisi ni vurugu zilizoandaliwa na vikundi wanaojiita wanaharakati, wanaharakati wa nje na ndani ya nchi. Wanaharakati yao wakishirikiana na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Japo kwa Chadema wamekuwa wakipinga, wamemuomba kamanda wa polisi anikamate eti mimi namiliki kikundi. Kwanza nataka Chadema muelewe, polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinawafahamu watu wote nchi. Kila mmoja vinamfahamu kazi yake. Kwa hiyo bado msitutoe kwenye leli, tunatakiwa tusimame kwenye leli. Nini tunachokisema? Sasa kwa sababu yanayotaka kufanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 si maandamano, ni vurugu. Ni vurugu na ni mapinduzi. Ni lazima sisi kama Watanzania tusimame. Sasa hapa nyuma yangu ninao vijana na viongozi wa dini, hawa ni wachungaji. Ninaye Yona Wachalinzi hapa atazungumza dakika 10, ninaye baba mchungaji atazungumza dakika 5. Ninao viongozi, hawa ni vijana. Hawa vijana wote hapa mnaona, hawa sio vijana wa msikitini mabwana. Hawa ni vijana wamelelewa katika maadili mazuri na ni vijana wanaojitambua, ni watu na heshima zao na familia zao na kazi zao. Hakuna kibaka hata mmoja hapa. Hakuna mpiga kabali hata mmoja hapa. Hawa wote ni vijana na kazi zao na maisha yao na shughuli zao. Na ndio maana wamekelekwa, wameumia kwamba wao wana sacrifice sasa maisha yao kwa ajili ya taifa lao. Maeneo ambayo tumesema na tunaongea tena leo, ambayo tayari sasa hivi yako kwenye eneo letu, yako chini ya himaya yetu na ulinzi wetu sisi. Tumesema kuanzia Mbagala vijana wanaongezeka. Tutailinda Kariakoo, Upanga, Kinondoni, Magomeni na tunakwenda mpaka Mwenge, Ilala. Hayo maeneo ni ya moto, msiguse, mtaumia. Mtaumia. Mwananyamala, viongozi wasema huku, mtaumia. Na Kawe, mtaumia. Hayo maeneo yote tayari yako chini ya himaya yetu. La pili, tunasema sisi hatuna ugomvi na jeshi la polisi, hatuna ugomvi na dola, hatuna ugomvi na Chadema, hatuna ugomvi na CUF, hatuna ugomvi na CCM, hatuna ugomvi na yoyote. Sisi ni wapenda amani, wapenda haki. Hatutomfuata mtu nyumbani kwake, hatutomdhuru mtu yoyote. Lakini kazi yetu kubwa sisi ni kuhakikisha kushughulika na watu wanataka kuvunja amani kwa kisingizio cha maandamano. Lakini hayo sio maandamano kwa sababu hayana kibali cha vyombo vya ulinzi na usalama. Madhara ya haya mambo ni wapi? Kwanza watu waelewe, Dar es Salaam ndio mji wa kibiashara. Mikoa yote ya Tanzania nzima wanategemea kuja kufanya biashara Dar es Salaam Kariakoo. Miji ya jirani kama Rwanda, Burundi, Uganda, Malawi, Kongo na Komoro, hii ni miji yote inategemea kuja kufanya biashara Kariakoo. Nje ya Dar es Salaam kuna wagonjwa wako mikoani, wanapewa transfer kuletwa kwenye mahospitali ya rufaa kama Muhimbili, Aga Khan na hospitali zinginezo na Mloganzila. Mapambano na machafuko yatakavyoanza, barabara itafungwa. Hebu fikiria we kama una ndugu yako yuko nje ya Dar es Salaam anataka kuja kutibiwa, eti Chadema wanafanya vurugu ndani ya Dar es Salaam, mabasi yameblokiwa, watu hawaingii jijini, wagonjwa wanakufa kibudu, chakula hakiingii, huduma yoyote haingii Dar es Salaam hatulimi. Haya mnayaona yatakuwa mazuri wa Tanzania wenzetu? Haya mnaona yatakuwa mazuri?
Hapana, hapana.
Sasa ndio maana vijana wamesacrifice. Na hawa vijana wako train. Hao ni vijana wako training. Utakavyokuja ndivyo utakavyowakuta. Ngoma utakavyoipiga ndivyo wanavyoicheza. Hawa vijana ni hatari, narudia tena, wanatembea juu ya kamba kilomita 1. Hii narudia, wala sitafuna maneno. Wanatembea juu ya kamba kilomita 1.
Wana uwezo wa kupambana na wewe, tutaweka maeneo na maeneo, watakuwa juu, watakuwa chini, kila stendi ya basi la mwendokasi watakuwa. Sasa yoyote atakayetia mguu, ndugu zangu, ni huwa tutomwacha. Kabla ya polisi hawajashughulika naye, sisi tutashughulika naye. Ukweli, kwa sababu waandamanaji wanatoka mitaani mwetu. Humu mitaani mwetu. Mitaani humu ndimo wanamotoka, wanajiorganize, wanaingia kwenye maandamano. Kwanza, yoyote atakayepanga njama kupitia vijiwe vya kahawa, kupitia kwenye mabaa, msikiti au kanisa, eneo lolote, tuna informa wetu watatuletea. Kabla hajawajibika, anashughulikiwa, anakamatwa, vijana watamwakilisha kituo chochote kikuu cha polisi kilichopo jirani na wao. Maeneo yote hao vijana wapo. Na kiukweli narudia tena, tusije tukalaumiana. Hatutokubali mfano mnaofanya. Jambo la tatu na la nne, vurugu zile za mwanzo zilitia hasara kubwa sana. Mfano mimi binafsi, rafiki yangu Sharifu Majini amesababishwa kifo, ameuawa kwa mambo ya kipuzi kama haya. Sasa unaponiambia wewe kinakuuma nini? Kinaniuma hicho. Hicho kinaniuma. Yuko ndugu yangu mmoja huyo hapo, jamaa yake ameuawa, ndugu yake ameuawa katika maandamano hizo vurugu. Alafu leo unaniambia mimi naumia nini? Unaniambia naumia nini? Lazima niumie. Lazima niguswe. Kwa hilo hatuwezi kukaa kimya. La pili, mnachoma stendi za mabasi, mnachoma mabasi ya mwendokasi, mnachoma maduka ya watu. Hiyo ni kodi yetu sisi. Hata nikikuona umeingia kwenye nyumba ambayo siimiliki mimi, hiyo ni ya kwangu. Na baya zaidi wamesema watachoma mashule, watachoma vyuo, watachoma mahospitali. Sasa hawa watu tuwache kwa nini? Huyu si adui. Alafu nasema eti kwani nyinyi ni polisi? Yaani mimi namkimbiza mwizi, badala wewe unisaidie unasema unamkimbiza mwizi, kwani wewe polisi? Subiri polisi waje. Hii ni akili au matope? Sasa hatuwezi kuacha. Hii tunaeleza wazi, vijana hawa wapo, Chadema msitoe kwenye reli. Namalizia. Nimemwona dada yangu Hilda ambaye yeye ni kibaka wa Chadema, yuko Nairobi, Kenya. Ameniposti mimi Mwaipopo. Labda nataka nimueleze. Amesema mimi nilikuwa jambazi. Ujambazi? Mama, hujanijua mimi. Mimi sijawahi kushiriki bunduki, kushika bunduki. Sijawahi kuwa jambazi, sijawahi kuwa kibaka, historia yangu iko wazi. Umesema mimi sikusoma. Ukitaka kujua kama nimesoma au sikusoma, hiyo ni mada nyingine. Ukitaka kujua mimi ni nani, hiyo ni nyingine. Lakini nataka kuambia kwamba mimi sijawahi kuwa jambazi, historia yangu iko wazi. Umesema yule bwana alivunjwa mikono, aliwahi kufanya ujambazi Tabora, akavunja duka, wakamshambulia watu. Sasa labda nikwambie ujui, mimi nimeingia katika Uislamu nikiwa mzima. Hii ni ajali, nilipata accident. Nimetibiwa pale CCBRT na Muhimbili. Na hata leo ukienda utakuta ushahidi wangu kwamba nilipata accident lini na nilitibiwa, daktari wangu alikuwa bingwa ni nani wa mifupa. Kwa hiyo mimi nakuona ni kama mtu uliyechanganyikiwa. La pili, Lema akasema kwamba tunatakiwa tukamatwe. Kwa nini tumemiliki vikundi? Lema wewe ndio unatakiwa suspect. Lema nakumbuka uliwahi kusema Magufuli atakufa. Na kweli akafa. Hivi kuna jambo baya kama hilo kumtabiria rais wa nchi afya alafu anakufa? Alafu wewe unabaki kuwa salama? Wewe uone wewe ni suspect. Mimi nashangaa kumuona Lema mpaka leo anatembea. Lema ni mhalifu. Umepeleka mke wako na watoto Canada. Wewe umerudi nchini kukaa. Tena kule Canada mkeo umemkabidhi mzungu. Tena wewe mzungu ni mwanaume, sijui anamfanyia nini mkeo. Mimi sijui. Umekabidhi na watoto anakulelea mzungu. Sijui kwa nini umkabidhi watoto na mke kwa mzungu. Anakulelea Canada, wewe umekuja hapa kuambush vurugu. Hatutokubali. Hilda bado hujanifahamu, ongeza lingine. Nimeona huyu ni Mange Kimambi, sijui Hilda huyu amenitoa mimi nakula nguruwe. Kanitengeneza, amefanya edit, amenijiona nakula nguruwe na bia baridi iko pembeni pale, bia gani Serengeti. Na nimevaa kanzu. Hawa watoto wahuni kweli kweli. Watoto wahuni hawa. Labda anataka kunitoa kwenye reli. Hilda, mimi psychology nimeisoma na akili nyingi kuliko wewe. Mimi unitoi kwenye reli. Mimi sijawahi kula nguruwe na toka nimekuwa Muislamu mimi ni mtu msafi, mikono yangu iko salama. Sasa mimi nashangaa kama nilikuwa nakula nguruwe hivyo, Waislamu wenzangu kwa nini wasinibaini unibaini wewe? Natoka kipindi kile cha mwanzo, kwa nini kuonesha napokula nguruwe? Umeonyesha leo tu baada ya kusema haya. Unataka kuficha nini? Kwa ndugu zanguni, angalieni propaganda chafu hizi. Sisi tunasema tuko imara, vijana wapo na vijana watatoka na wataziwia lolote. Kwa Dar es Salaam haingiliki, haichafuliki. Na tunakwambieni kweli, Chadema mmeandaa maandamano. Sio maandamano, mmeandaa vurugu. Tukisema maandamano tutawapa vichwa. Wameandaa vurugu. Kwa kweli tutashughulika na nyinyi. Mwisho nimalize niwapishe viongozi.
Mmesema eti haya ni viongozi watu tunawatoa msikitini. Sisi hatudili na dini ya mtu. Mimi Muislamu, huyu Mkristo, huyu mchungaji, huyu Mkristo, huyu Muislamu. Hili jambo sio la dini. Msitoe kwenye leli, hili ni jambo la kinchi. Sisi hatudili na dini. Muislamu atabaki msikitini kwake, Mkristo kanisani kwake. Hapa ni nchi, hatudili na dini ya mtu. Hili naomba watu walielewe. Kwa hiyo hapa mtu atoki msikitini wala kanisani. Hapa tunatetea nchi, taifa, na sisi sote tu wa Tanzania. Tutafia Tanzania. Kwanza taifa. Kwa hiyo tunawaambia vijana mnaotaka kutoka, mnashawishiwa na Chadema, mtaumia. Kwa kweli kabisa, mtarudi wengine migongo hamna, wengine miguu hamna, na mtarudi na mtajuta. Tunakuelezeni msijaribu kukamata waya kwa kupima kama kuna umeme, mtakwisha. Hawa ni vijana hatari sana, tena sana, tena sana. Lakini narudia tena, hakuna terrorist hapa, hakuna gaidi hata mmoja. Hawa wote ni watu na familia zao, wana maisha yao, wana uchungu na nchi yao, na ndio sababu unaona wamejitoa sasa kuihami nchi. Kabla sijamkaribisha mchungaji ambaye atamaliza na kuomba, nimkaribishe ndogo wangu Yona wa Chalinze. Yeye huyu alikuwa kule kule Chadema, baada ya kuona tabia zao za kihuni